Msanii ambaye anaishi nchini Marekani kutoka Tanzania amefunguka na amezungumza jambo juu ya Harmonize. As we know, Harmonize stori zake ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ana stori kibao sana Harmonize, yani unaweza ukajiuliza why. Sasa Skinny Boy amezungumza akasema kwamba Harmonize kwa baadaye, unajua kuna zile listi zilitoka za Afrobeats ambazo ziliingia kwenye Billboard. Sasa zile goma, zile listi, Watanzania hawakubahatika. Kwa kulikuwa kuna listi kibao, lakini ambao walibahatika ni wa Nigeria. Wa Nigeria wakapata fursa zao kule na tukaona kweli wanafanya vizuri. By the way, they deserve. Sasa Skinny Boy amesema kwamba Harmonize anamuona Harmonize somewhere kule kwenye Billboard chati, lakini pia kwenye tuzo za Grammy, kwa sababu kati ya ngoma ambazo zinachezwa sana kule Marekani, yeye amesema alipita baa moja USA akakuta wana play Outside ya Harmonize. Ongera bro, one day utafika BET Award 100%. Mimi nimenukuu kutoka kwa account ya Instagram ya Skinny Boy ambako amepakia kwenye Insta story almost kama 5 minutes ago, akasema kwamba kuna baa moja huko Marekani kakatiza kakuta inapiga Outside ya Harmonize. This means Harmonize kwa namna moja ama nyingine atafika mbali sana. That's tunaweza tukasema ni congratulation kwake, lakini hii inaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo mziki wake unaanza kupenya sasa. Unajua tunataka sisi Swahili, ule mziki wetu wa Kiswahili ufike mbali, lakini unajua ni kwa nini wa Nigeria wanafanya vizuri sana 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 ikija kwenye masuala ya Billboard chart huko Marekani. I think wanafanya vizuri kwa sababu hata ngoma zao wanaandika mashairi yao kwa lugha ya Kiingereza. Na hata ukiangalia ngoma ambayo imefanya vizuri kwa Harmonize ambayo inapigwa toko bar ni ngoma ambayo ameandika mashairi yake kwa Kiingereza. Yani I just need people waelewe tu kitu kimoja kwamba ni kweli tunatakiwa tufikishe muziki wa Kiswahili mbali, lakini sidhani kama watu tukuwa wanasikiliza sana kitu kimoja ambacho hawakifahamu. No, lazima watataka kusikiliza na ambacho wanakifahamu, watapenda kusikiliza ambacho wanakifahamu. Ambacho hawakifahamu hawawezi kusikiliza sana, watasikiliza tu just labda mtu kapenda kitu fulani kitu fulani. Lakini muziki wa Kiswahili unaweza ukafika mbali pale ambapo tutatumia ubunifu ndani yake, kama hivyo ambavyo tumesikia kwamba ngoma ya Harmonize Outside inafanya vizuri. Sasa sisi kazi yetu tunafuata yale ambayo yalizungumzwa na Babu Tale, akasema kabisa kwamba ili mziki ufike mbali tuwe tunawapa vipaumbele wasanii wetu na sio kuwakandamiza na sio kuendeleza utimu. Yaani sisi kama media people tunatakiwa tusupport mziki mzuri, tusupport kile ambacho kinafanywa na kila msanii bila kujali this anafanya vizuri, huyu ni fake, huyu ni real. Sisi tusupport mziki, alafu mziki utazungumza wenyewe, utadefine kwamba this person anatakiwa kukaa hapa au hatakiwi kukaa hapa. Mimi ni Tatina wako DJ Dola, subscribe, share, like YouTube, lakini pia kisha unatana notification inakusaidia wewe kwa baraka zaidi. Bye bye.